Bwana Yesu apewe sifa. Nitumie nafasi kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii njema ambayo Mungu ametujalia katika maisha yetu na katika mwezi huu wa tatu. Tunaendelea kumshukuru sana Mungu kwa kuendelea kuwa pamoja nasi na kutujalia afya, kutujalia ulinzi wake, lakini pia kwa kutupa nafasi ya kuwa sehemu ya watu waliopewa fursa ya kuwepo. Na niendelee kukaribisha katika Morning Glory ya siku ya leo, ndugu msikilizaji na mtazamaji, na tuanze ibada hii katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Katika wiki iliyopita tulipata nafasi ya kuanza somo linalohusiana na mambo ya familia, na tunamshukuru Mungu sana kwamba tumepata nafasi ya kuzungumza vitu kadhaa katika somo ambalo linasema mpango wa Mungu kuhusu familia. Na tunamshukuru Mungu tulipata nafasi ya kwamba Mungu ndiye chanzo cha familia, na familia ipo katika ulimwengu wa roho ambao ni ya Mungu, ambayo ilitengeneza familia ya wanadamu hapa duniani kupitia uzao wa mwanamke na mwanaume. Na kutokea hapo pia tulipata nafasi kuona uhusiano wa kifamilia, wa familia na ndoa. Tulipata nafasi ya kuangalia umuhimu wa tunda la Roho katika kujenga familia. Tulipata nafasi pia ya kuangalia uhusiano wa wazazi na watoto, na mwisho kabisa tukaona mbinu za shetani katika kuharibu familia. Na katika siku ya leo tunaendelea na kipengele kingine katika familia ambacho tutakuwa tunazungumza kuhusiana na nafasi ya mwanaume katika jamii au katika familia. Na tunazungumzia leo habari ya nafasi ya mwanaume, ikiwa ni mwendelezo wa pale tulipoona wiki iliyopita ya kwamba Mungu aliumba mtu, ndani ya mtu kulikuwa kwa mtu mke na mtu mume, na sasa aliwaumba hawa wote wawili waweze kushirikiana katika mambo mbalimbali. Na tukaona wazi kwamba kama wanashirikiana, ina maana kabisa kwamba kuna kitu mwanaume anawajibika kufanya, lakini pia kuna kitu mwanamke anawajibika kufanya au kutimiza. Kwa hiyo kama ni watu wanaoshirikiana, hawawezi wakawa wana uwezo sawa tu, hawawezi wakawa wanafanana katika kila kitu, lakini kuna namna ambavyo kuna wajibu Mungu ameutofautisha au ameuweka ndani ya mwanaume na ambao unatofautiana na wajibu wa mwanamke. Lakini wote wawili lengo lao moja ni kufikia mahali ambapo watatimiza lengo, kutimiza makusudi, kutimiza wajibu au wito ambao Mungu amewapa walipokuja hapa duniani. Kwa hiyo tunatazama nafasi ya mwanaume katika jamii au katika familia, ambapo baadaye tutakuja kuangalia nafasi ya mwanamke. Lakini katika wiki hii tunaangalia nafasi ya mwanaume katika familia au katika jamii. Sitaji jamii ipi ya imani ipi, lakini mwanaume ni mwanaume, akiwa kwenye dini fulani, akiwa kwenye dhehebu fulani, nchi fulani au taifa fulani, mwanaume ni mwanaume yule yule. Kwa hiyo tunalenga hapo kuangalia neno linazungumzaje, na tutakuwa na mafundisho haya kwa wiki hili tukitafakari nafasi ya mwanaume. Na kwa kuanza, ningetamani tu kuweza kuweka tu wazi kwamba mwanaume na mwanamke kiumsingi waliumbwa wote kwa umoja ili kuweza kutimiza kusudi la Mungu hapa duniani. Kumbuka, anayekuleta mahali ina maana kabisa kwamba anakupa na wajibu wa kufanya. Ina maana kabisa anakuweka mahali kwa sababu anajua kuna kitu unaenda kukifanya. Kwa hiyo Mungu alituumba sisi wanadamu kwa ajili ya kutimiza kusudi. Kwa hiyo kuna kusudi liko ndani ambalo ameliweka kwa mwanamke, lakini pia kuna kusudi ambalo ameliweka kwa mwanaume. Kwa hiyo sisi sote tuliumbwa ile kwamba wewe unatimiza kwenye nafasi yako kama daktari, hilo bado ni kusudi la Mungu. Ile kwamba wewe unatimiza wajibu wako kama mwalimu, bado ni kusudi la Mungu. Ile kwamba wewe unatimiza wajibu wako kuwa mama au kuwa baba, kumbuka hilo ni kusudi la Mungu. Kwa hiyo katika ujumla wote, sisi wote wanadamu tuliumbwa ili kutimiza makusudi ya Mungu. Na kwa sababu hiyo, maana yake tunawajibika kwa Mungu na tutatoa hesabu kwa Mungu, na pia tutahitajika kufanya vitu vyote kulingana na mapenzi yake Mungu. Pia tunaona wazi kwamba mwanaume na mwanamke waliumbwa ili kutimiza kusudi la Mungu hapa duniani, ikiwa ni pamoja na kutimiza nyajibu zao, Nyajibu zao ambazo wanahitaji kuzifanya hapa duniani katika mchakato wa kutimiza kusudi la Mungu, lakini kuna mambo yetu ya kibinafsi kama wanadamu ambayo pia tunayaita mahitaji. Kwa hiyo mwanaume pia aliumbwa ili kuweza kuleta majibu, kwa lugha nyingine kuweza kuleta majibu mahali palipokuwa na maswali. Ili ni sawa na kusema kwamba kutimiza yale mahitaji muhimu na ya lazima katika maisha yetu ambayo mwanadamu anahitaji. Kwa hiyo tunategemea ya kwamba mwanaume ni mmoja wa kiumbe ambaye Mungu alimuumba ili kuweza kuleta ladha nzuri ya maisha kwa kutumia hekima na busara na tabia za Mungu ambazo ameweka ndani ya mwanaume. Na lakini pia ni ukweli kwamba ziko nyajibu za jumla, kwa maana ya kwamba mwanaume anaweza kafanya, mwanamke anaweza kafanya katika kutimiza kusudi la Mungu, lakini katika familia ziko nyajibu ambazo tumejiwekea, tumejitengenezea kulingana na tamaduni zetu. Kwa hiyo ndio utakuta kuna nyajibu zingine zinamlenga mwanaume na nyajibu zingine zinamlenga mwanamke, lakini zile za jumla ni zile ambazo Mungu ametupa ili kuweza kutimiza hapa duniani. Ametupa ili katika kutimiza zile ambazo mwanaume anaweza kafanya. Uwezo kumwambia ni kazi ya mwanamke kwenda kanisani kuabudu tu, alafu mwanaume ni kazi yake kukaa nyumbani. Hiyo tunajidanganya. Huo ni wajibu wa kijumla kwamba sisi sote tunatakiwa kumwabudu Mungu. Kwa hiyo katika somo hili tunajikita zaidi katika kuangalia ile nafasi ya mwanaume kwa lengo la kujifunza wajibu wake hasa, hata kama ni kwa njia wajibu aliopewa kwenye tamaduni, au wajibu aliopewa kwenye kabila, au wajibu aliopewa kwenye kanisa, au wajibu aliopewa katika taifa. Lakini vyote hivi ukivipanga, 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 ni wajibu ambao mwanadamu ambaye anaitwa mwanaume alipewa na Mungu aweze kuweza kuvifanya. Vingine ukweli ni kwamba amepewa na jamii, na vingine unavikuta amepewa na familia yake, vingine amepewa na dini yake, vingine kapewa na taifa lake. Kwa hiyo unamuona mwanaume anapita kwenye mchakato mrefu kidogo kuweza kufika mahala aweze kutimiza vitu vyote. Anaweza kupita kwenye mambo mengi sana na unamkuta kwenye nafasi nyingi sana katika jamii. Kuna watu wanasema asilimia ya wanaume wengi pia wanaunga mkono sana. Kwa mfano sasa hivi mwanamke anapokuwa anadai haki sawa, wengine wanaunga mkono kwamba hili ni jambo zuri kabisa, kwamba naye mwanamke anatakiwa kujiona ni mtu ambaye anatakiwa kuishi sawa katika kuwa treated na mwanaume anavyokuwa treated. Hilo ni jambo sio baya, lakini ni lile kwamba mwanamke unapotafuta huo usawa, mwanamke anapotafuta usawa anatakiwa kujua na anatakiwa kukumbuka kwamba kuna mambo ambayo ni ya mwanaume Mungu aliyaweka ndani yake, na kuna mambo ambayo ni ya kwake kama mwanamke Mungu aliyaweka ndani yake, na kwa hiyo kuna nafasi ya mwanaume na kuna nafasi ya mwanamke. Kila mmoja anatakiwa kuziheshimu. Kwa hiyo wale ambao wanasema ni sawa ni jambo sio baya, lakini ingawa wako ambao wengine hawaungi mkono kabisa, ambao wanachukia kabisa hata ili wakisikia, lakini lengo ni kwamba naye mwanamke anataka kukaa kwenye nafasi ambayo akikaa hapo hataona kama vile kuna kitu anapunjwa ambacho ni haki yake kutoka kwa Mungu, ni haki yake ya kiagano, ni haki yake ya kimaandiko, ni haki yake katika neema ya Kristo, ni haki yake katika imani yake kupata, ili asijione kana kwamba amepunguka kidogo kwa mwanaume. Lakini ukweli na maandiko yanatuambia sisi sote ni mfano na sura ya Mungu. Kwa hiyo hakuna ambaye anaonekana yuko bora kuliko mtu mwingine. Na ndio maana unaona ni muhimu wanaume kuweza kuelewa nafasi, lakini ni muhimu wanawake kuweza kuelewa nafasi. Lakini kitu wajibu wa pili, ni muhimu mwanaume kumwelewa mwanamke na ni muhimu mwanamke kumwelewa mwanaume, ili tusije tukaishi kwa kuhisi na kusema nawafahamu ndivyo walivyo. Kuna zile tabia za jumla, ndivyo walivyo. Hapana, ni vizuri umuelewe Alafu ndipo uweze kumfahamu na kumjua. Ni vizuri umwelewe ili uweze kufahamu na kumtambua ana mapungufu ya gani na ana mazuri gani. Kwa kuleta usawa wa kijinsia, tunahitajika pia kuchukua hatua ya kijasiri sana, kijasiri sana ya kimaamuzi katika kutoa maarifa sahihi, katika kutoa elimu sahihi, katika kutoa maelekezo sahihi, ili watu waweze kufahamiana. Mwanaume amfahamu vizuri mwanamke, na mwanamke amfahamu vizuri mwanaume, na mwanaume ajifahamu vizuri mipaka yake, na mwanamke aijue mipaka yake. Na pia wanawake wanapaswa pia, ningesema tu, kuwa wadau wa kushiriki sana katika huu mchakato wa kusema tunadai haki. Kuna vitu vingine vimeletwa tunadai, lakini hatutaweza kufanana. Haitakuja kutokea ukafanana nguvu na mwanaume, ukafanana pengine mabavu ya mwanaume, sio rahisi, kwa sababu ndivyo nature ilivyowatoa. Na ndio maana huyu anaitwa mwanamke, huyu anaitwa mwanaume. Na we mwanamke, kama unahitaji usawa, usitafute usawa wa kitu ambacho hakiwezekani katika maisha yako. Tafuta usawa wa kitu ambacho na wewe unataka ule uhuru wa kiagano, uhuru wa kimaandiko, uhuru wa kiasili, kwamba na wewe ni mwanadamu unatakiwa kusikilizwa, kuheshimika. Lakini isitokee kwamba na wewe unatakiwa kuwa juu, pengine ugandamize wengine, na wewe utafute tuseme utaratibu wako, mfumo wako wa kufanya vitu. No. Duniani hapa, hata kama ilikosewa tangu mwanzo, tusiendelee tena hapa duniani kutengeneza mwanya mwingine au mpasuko zaidi, kwa sababu tunafahamu kweli tulikotoka, jamii pengine zilimpa nafasi mwanaume zaidi kimakosa. Lakini pia tunaporekebisha isiwe ni kama vile kulipiza, uwe tunarekebisha kwa maana ya kwamba tunataka kumwonyesha sasa mwanamume anatakiwa kufanya nini na mwanamke anatakiwa kufanya nini, na wanatakiwa kukutana kwenye yapi, lakini kuna maeneo ambayo hawataweza kufanana. Lakini katika pia maamuzi wakutane vipi, nani afanye hiki, ndio utaratibu na ndio structure ya maisha. Hatuwezi tukaenda kiolela, lazima kuwepo na taratibu, kuwepo na vitu ambavyo vinaleta nidhamu katika familia, katika jamii, katika kanisa na mahali pengine popote. Kwa hiyo ningetamani sana kuzungumza hivi ya kwamba mwanamke na mwanaume wanatakiwa kushirikiana katika kujenga na kuleta ustawi katika jamii. Hata hivyo pia tunatakiwa kutambua pia mwanaume anatakiwa kujijua yeye ni nani, anatakiwa kujijua yeye ni nani. Na hapa ningetolea tu mfano tu wa mafundisho ya marehemu au tungesema mtu ambaye alikuwa ni mwalimu lakini sasa ameondoka, anaitwa Myles Munroe, ambaye alieleza ya kwamba kumetokea shida wanaume kuto kujielewa wao ni kina nani, wao ni nani. Huyu Myles Munroe aliandika kwenye kitabu chake kinasema Elewa Kusudi la Nguvu na Mwanaume. Anasema men wako confused kwa sababu vitu vilivyokuwa vinawatambulisha kwamba wao ni wanaume na kuwaweka kama wanaume na wenye nguvu na wenye kusikilizwa kwenye jamii, wakashangaa kwamba hata kumbe wanaume, wanawake pia wanaweza kuvifanya. Na alitolea maelekezo ya kipindi kile cha vita ya dunia kwamba wanawake wengi waliachwa, kwa mfano kwenye bara lile la Ulaya, waliachwa kule kwenye manyumba zao, makaya zao, na wanaume ndio wakawa wameenda vitani. Kwa hiyo watu ambao walitakiwa kuanza kwenda viwandani ilibidi wanawake ili waweze kula na wapate fedha, lakini hata kutengeneza silaha ilibidi wanawake wafundishwe, kuendesha haya magari makubwa ilibidi wafundishwe, kuendesha matreni ilibidi wafundishwe, lakini pia kwenda kufundisha ilibidi wafundishwe, kuingia kwenye vitu mbalimbali vya kisiasa ilibidi wafundishwe, kwa sababu nguvu kazi ya wanaume ilipungua, sababu watu wengi nasemekana walikufa vitani. Sasa ile ilileta confusion kwenye lile bara, kwenye ile nchi mbalimbali, kwamba sasa mwanamke, wanaume walijua kwamba ili nionekane ni mwanaume ni mimi kuendesha na masemitera, ili kuonekana ni kazi za kiume ni mimi kuendesha nani pengine mashine au mtambo fulani. Lakini wanakuja wanashangaa kwamba kumbe na wanawake pia wanaweza. Sasa hapo unajua swali litakalotokea, hata ningekuwa ni mimi na wewe, ni kwamba sasa mwanaume ni nani? Kwa sababu vitu ambavyo tulikuwa tukivitumia katika kutodefine Sivyo vitu ambavyo sasa hivi vinaweza vikakudefine tena. Mabadiliko hayo ni kama vile unakuta mwanamke kufanya kazi ambazo mwanaume alikuwa anajua mwanamke hatakiwi kufanya na hawezi kufanya, lakini cha ajabu mwanamke ameweza. Pia mwanamke kuweza kujisimamia au kujitawala au kujitafutia riziki yake ni kitu ambacho ni cha kawaida leo. Mwanaume mwingine kinamvuruga kwamba sasa mimi ndio nilikuwa ninajulikana ni mtafutaji, ili mwanamke akae nyumbani aoshe vyombo, asafishe nyumba, aogeshe watoto, alee watoto, lakini sasa kwamba na yeye pia anaweza kutafuta na akapata na anapata yamkini wakati mwingine hata kuzidi mwanaume. Na hivi vitu vyote vinaleta confusion kwa mwanaume. Mwanaume anajiuliza mimi ni nani? Na tukiangalia tu kwa haraka, kuna mambo ambayo ningetamani tu kukuambia kwamba mwanaume, licha kwamba vitu vingi ambavyo vilikuwa vikitumika kumdefine mwanaume, mwanamke sasa anavifanya, ni vizuri kurudi kwenye misingi ya neno la Mungu na kuona, je, mwanaume ni nani? Kwa sababu mpaka sasa hivi watu wengi bado wanapambana na hicho kitu. Na ndio maana unaweza kukuta mwanaume anaona kabisa kwamba alitakiwa kufanya kitu fulani, alitakiwa kufanya hiki na hiki, anajisikia ndani yake pale anapoona mwanamke amemtangulia amefanya, anajisikia ndani yake kunyong'onyea, kwa sababu alishaambiwa ya kwamba vitu kama hivi mwanaume ndio anatakiwa afanye kwa mwanamke na si mwanamke afanye kwa mwanaume. Natamani sana tuzungumze tu kidogo katika wiki hii, tuweze kuangalia mambo machache ambayo yatatusaidia wanaume kujitambua vizuri, kujielewa vizuri na kuielewa nafasi yetu. Tukivifahamu hivyo vitu, itatusaidia sisi kama wanaume na itawasaidia wanawake pia, na itawasaidia hata wale wengine wote ambao pengine hawakuwa wanaelewa hivi vitu, wakapata nafasi ya kuelewa na kuweza kuona kumbe sisi sote tunategemeana, lakini pia kumbe sisi sote kila mmoja amepewa kitu cha kufanya. Ndio maana kuna vitu mwanamke anavifanya kwa urahisi, mwanaume hawezi. Ndio maana kuna vitu mwanamume anavifanya kwa urahisi, lakini mwanamke hawezi. Pengine achukue nafasi ya kujifunza kitu ambacho sio kibaya, lakini unaona kabisa katika asilia huyu mtu ni wa aina hii, huyu mtu ni wa kaliba hii, huyu mtu alitakiwa hapa. Kwa hiyo tunapoendelea kujifunza, natamani uyaone mambo machache ambayo yatatusaidia kutuonyesha kujua mwanaume ni nani, mimi ni nani, na pengine wajibu wangu ni upi. Katika wiki hii wanaume, usipange kukosa, tafuta nafasi yoyote ya kusikiliza kipindi hiki hata ukiwa peke yako. Itakusaidia na itamsaidia hata rafiki yako mwanaume mwingine ili aweze kujua ya kwamba Mungu alikusudia nini kukufanya uwe mwanaume. Utaelewa katika hii wiki tutakapokuwa tukizungumza. Natamani sana Roho Mtakatifu akusaidie kuweza kuelewa, ili usije ukasimamia tu elimu ya dunia hii ambayo inaeleza mwanaume pengine ni wa aina hii na hiki na hiki. Na sasa hivi kuna mafundisho magumu sana ambayo yameingia katika ulimwengu ambayo yanapotosha kabisa, ile nafasi ya mwanaume inaanza kuharibika. Na ni kweli kabisa, wengi tumeona kabisa kabisa nafasi ya mwanaume imetafunwa tafunwa, imechezewa chezewa, inapepetwa pepetwa. Na kwa nini? Kwa sababu anafahamu shetani akishapiga wanaume basi hata kule upande wa wanawake ni rahisi kuua. Akipiga mwanamke anajua hata upande wa mwanaume ni rahisi kuua. Sasa katika wiki hii naomba tuendelee kumsihi Mungu atusaidie kujifunza, tuelewe na tupate nafasi. Mama, niombe tuwaombee wa baba wiki hii ili Mungu aendelee kuwagusa, aendelee kukutana nao, awape nafasi. Lakini wiki ijayo itakuwa ni wa baba kuwaombea wa mama, kwa sababu tutaanza na kujifunza nafasi ya mwanamke katika jamii, nafasi ya mwanamke katika jamii na familia. Tutajifunza na tunashukuru Mungu sana, na naendelea kuwapongeza sana wanawake kwa siku yenu ambayo mliweza kuongoza ibada. Tumebarikiwa sana, tumepokea baraka nyingi. Mungu azidi kuwabariki sana. Endeleeni kuwa walimu wazuri katika jamii, endeleeni kuwa viongozi wazuri katika jamii. Tunawatakia baraka zote za Mungu. Basi kwa kumaliza, niombe tupokee baraka za Mungu. Bwana Mungu akubarikie na kulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba tukiamini, na kila mwenye pumzi na akiri na kusema amen. Mungu azidi kukubariki.